Kila kitu, kila mtu anajifunza kwetu, hata mtu wa nje anajifunza kwetu. Huenda hata yule aliyekuja alikuwa mtu wa nje, yeye alikuwa ni Mkristo, alifanya lipi? Mpaka na saa hizi tunamsema. Kama Mungu amekupa huduma ya kukaribisha, karibisha ni huduma nzuri. Ndio maana nimesema kila mmoja ana kazi aliyopewa na Mungu, hata kama ni kupiga deki humu, umetuhudumia ni sisi, maana tutakaa mahali pazuri palipopendeza, palipo safi, umetuhudumia. Tusichoke kutenda mema. Ipo thawabu ambayo umetuwekea Mungu. Si bure tunapotenda mema, si bure tunapotenda kazi ya Mungu. Ametuahidi Baba yetu, ametuahidi Mungu wetu kwamba kuna kitu tutapewa, na kila mmoja atabeba furushi lake, kila mmoja atabeba furushi lake, kila mmoja atakwenda kuonyesha kile alichoweza kukitenda hapa duniani. Tuhudumiane sisi kwa sisi, ndugu zangu. Upendo ni kitu kikubwa sana. Hata ningekuuzi namna gani, lakini upendo ukiwa ndani yako unayatupa mbali kabisa. Tunaanza kuongea na kucheka, mpaka naanza kusema na mtu yule nilimkosea hili, lakini sijaona kitu chochote alichoweza kunitendea wala kuniangalia vibaya, maana upendo umejaa ndani yako. Tupendane sisi kwa sisi, tuhudumiane sisi kwa sisi pasipo manung'uniko yoyote. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo manung'uniko. Manung'uniko ni mabaya. Mungu anachukia manung'uniko. Wenzetu walinung'unika, hawakufika katika nchi ya ahadi kwa ajili ya manung'uniko. Manung'uniko ni mabaya. Jina la Bwana libarikiwe.